Jeshi uabudiwe.
Wakorintho wa kwanza 16 na ule mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Hawa wengi wakupingao, wengi wakupingao ni aina ya moyo, ni aina ya nafsi, roho ulionayo ndani yako wewe mwenyewe. Wengi wakupingao ni aina ya moyo, aina ya nafsi, roho iliyoko ndani yako inayokupinga wewe mwenyewe. Kitabu cha Mathayo 10 nikuonyeshe mahali ambapo utajua upinzani au wanaokupinga wako ndani ya nani, kama si ndani yako mwenyewe, nafsi ulionayo na moyo ulionao, roho inayokutesa. Mathayo 10 na ule mstari wa 36 inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa hapa tunazungumzia adui rohoni, na tunazungumza nyumbani kwake. Mkamilifu ni wapi? Nyumbani kwake kuhani anapokaa yeye ni wapi? Huko ndiko maadui wanapokaa, huko unapokaa wewe. Unakaa katika nafsi yako na unakaa katika moyo wako, roho ulionayo ndiko unakokaa. Ninarudia, unakaa katika nafsi yako mwenyewe na unakaa katika roho yako au moyo wako mwenyewe, ambayo ndio nafsi au ndio roho ulionayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo adui hakai mbali kama unavyofikiri. Adui anakaa ndani yako wewe mwenyewe au anakaa nyumbani kwako, katika kituo cha moyo na nafsi yako, na ndiko roho chafu, roho ya umaskini, roho ya kukosa nguvu, roho ya aibu, mateso unayoyapata ndiko yaliko. Kwa hiyo Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo kwamba anafuta roho zote zinazokupinga. Kwa maana nyingine, roho zote zilizoko ndani yako zinazokupinga wewe mwenyewe, roho ya kumfanya mtu na mwanadamu kuwa egemeo na tegemeo, roho ya kumfanya mtu na mwanadamu kuwa egemeo na tegemeo. Wengi mmeteseka kwa sababu hiyo ya nafsi na moyo mlionao, ya kutegemea na kuegemea watu na wanadamu. Nikupeleke kitabu cha Methali, Mithali 25 na ule mstari wa 19. Mithali 25 na ule mstari wa 19 inasema, kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Watu na wanadamu sio waaminifu kwa sababu hawana Mungu ndani yao. Kwa hiyo ukiwategemea wao ni kama jino lililovunjika, haliwezi kula chochote, na ni kama mguu ulioteguka ambao huwezi kutembea nao. Kanisa, mnanisikia? Kwa sababu wengi mmeweka akili zenu kwa watu na kwa wanadamu, mmewaegemea na mmewategemea badala ya kumtegemea Mungu. Roho hiyo imesababisha wengi mwadhirike, wengi mvuliwe nguo, wengi mvuliwe mavazi, muonekane ninyi sio wa maana kabisa, kwa sababu mliwategemea wasio waaminifu. Katika kitabu kile cha Isaya 3 na ule mstari wa kwanza, niseme na wewe asubuhi ya leo uone jinsi ambavyo Mungu anasema ataondoa egemeo na tegemeo. Isaya 3, nikusomee mara moja na ule mstari wa kwanza. Anasema, kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Kitabu kile cha Yeremia 17 na ule mstari wa 5, neno linasema, mstari wa 5 mpaka wa 6, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatokeapo mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo, anasema na wale waliovaa mavazi ya kuwategemea watu na kuwaegemea watu na wanadamu, huku wamemwacha Bwana, huku wamemwacha Mungu, huku wameiacha madhabahu, huku wameliacha neno, wamemwacha kuhani, wameacha ufalme wa Mungu ambao Mungu amewapeleka. Anasema watu wa namna hiyo, wakamilifu wa namna hiyo, makuhani wa namna hiyo, watakuwa kama fukara nyikani, watakuwa mafukara nyikani. Umaskini wote ambao wakamilifu wanao na kukosa nguvu na kupata aibu, kuvuliwa mavazi. Kwa wengi mlioko hapa ni kwa sababu mnaegemeo na mnategemeo kwamba kuna mahali watu na wanadamu hawatawasaidia. Hamjahama kituo cha mtu na hamjahama kituo cha mwanadamu. Wote wale waliotegemea watu na wanadamu waliathirika. Mama anayemtegemea mume wake kwamba ndiye atakayemletea chakula, badala ya kumwangalia Mungu amesemaje katika maisha yake, ili yeye ajue Mungu amesema nini, alafu akifanya Mungu ajidhihirishe kwake, basi atafika mahali atavuliwa mavazi. Kwa hiyo tuko hapa asubuhi ya leo, kuna Laana, wengi walaaniwe, wateseke kwa sababu akili zao zinawategemea watu, akili zao zinawategemea wanadamu katika taabu zao na shida zao. Kwa hiyo Mungu anasema na nafsi nyingi zilizoko hapa, mabinti, vijana wa mama. Alimwambia hata mama utukufu siku ya jana na juzi, nikamwambia ungekuwa unamtegemea kichwa wako, ungekuwa unamtegemea mume wako, je, leo yupo ili aweze kukulisha? Akasema hapana kuhani. Nikamwambia basi ujue amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na amfanyaye kuwa egemeo. Sisi tumetoka ufalme wa giza, tumekuja katika ufalme wa Mungu. Tumetoka katika ufalme wa watu, tumeingia katika ufalme wa Mungu mwenyewe. Tumetoka katika ufalme wa wanadamu, tumeingia katika ufalme wa Mungu. Inapaswa akili yako uangalie, ujue, je, mwanadamu au mtu kwa akili yake atanisaidia? Ndiye ambaye atanisaidia katika maisha yangu au nimtegemee Mungu? Maanake wamtumainio Bwana ni zaidi ya mlima Sayuni, hawatatikisika. Zaburi ya 125 ukisoma na mimi utaona jinsi ambavyo Mungu amesema kwa ajili ya wale wanaomtumainia kwamba watakuwa zaidi ya mlima Sayuni na hawatatikisika milele na milele. Zaburi ya 125, fungua na mimi kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wafanyaje? Wakaa milele. Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kama Bwana anavyolinda, anavyozunguka Yerusalemu, Yerusalemu yule aliyeokoka, Yerusalemu ufalme wa Mungu, kwamba kama milima inavyozunguka Yerusalemu, basi Bwana ndivyo anawazunguka wale waliokuja kwake. Tena sasa hivi, anasema tu sasa hivi, anasema ni hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Fimbo ya udhalimu sio fungu la wenye haki. Kwamba ukihesabiwa haki na Mungu, udhalimu hauwezi kuwa juu yako. Hata kama watu na wanadamu wangetafuta njia zote wakuangamize, basi wewe hilo sio fungu lako. Usimtegemee mwanadamu katika kukulinda, katika kukusaidia, wala mtu hawezi kukusaidia. Ila angalia Mungu amesemaje kwa ajili ya maisha yako, neno linasemaje kwa habari ya kichwa wako, neno linasemaje kwa ajili ya maisha yako, neno linasemaje kwa ajili ya biashara yako. Ufanye kama Mungu alivyosema. Wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio mema na walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana wataondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli, amani ikae na kanisa hili, amani iwe na wewe, na amani iwe ndani ya taifa hili, amani iwe kwa wote waliozaliwa katika taifa hili. Fimbo ya udhalimu haiwezi kukaa ndani ya hili taifa. Fimbo ya udhalimu haiwezi kukaa juu yako wewe, kwa sababu sisi hatuwategemei watu na hatuwategemei wanadamu. Nataka uvue mavazi ambayo umekaa nayo muda mrefu, Ya kufikiri ndugu watamsaidia, ili uyasimamishe maisha yako kwa Mungu. Na Mungu akishindwa, basi kaka yangu hawezi. Mungu akishindwa, dada yangu hawezi. Mungu akishindwa, daktari hawezi. Mungu akishindwa, watu hawawezi. Ukitoka hapo leo, miungu itakimbia, haitakung'ong'a tena, haitakupiga tena. Kudharauliwa kwako kunaishia hapo leo, na kuteswa kwako leo kunaishia hapo. Fimbo ya udhalimu inaishia hapo. Ningekuwa ni mimi najipiga makofi mengi. Jipigie makofi vizuri, maroho hayo mabaya yanateka leo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza nikuonyeshe jinsi ambavyo miungu ya watu na wanadamu sio kitu. Miungu ya watu na wanadamu sio kitu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza niseme na wewe ili ujue jinsi ambavyo roho hiyo inawezekana ndio inakutesa leo, uiondoe. Jamani, mko kanisani, mko wapi? Nataka changamko lako. Tumefuta majeshi hapa mabaya yanayopingana na wewe, haitakiwi ukae legelege hapa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 25 hadi 27. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu. Miungu yote ya watu na wanadamu si kitu. Kwa maana nyingine, ukimtegemea mwanadamu na ukamtegemea mtu ukamfanya kuwa egemeo, sio kitu kwako. Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Mungu ndiye aliyefanya kila aina ya moyo, kila aina ya nafsi, kila aina ya roho, na hizo ndio mbingu zake. Bwana ndiye aliyefanya kila kitu, hata kama shetani aliwakabidhi huo ufalme wa giza, akawapa magari, akawapa vitu, kwa sababu wanaua, wanaharibu, wanafanya vitu vibaya. Lakini nikwambie hivi, hakuna mwanadamu, hakuna mtu anaweza akakusaidia sana sana akakuzika vizuri, lakini amtegemee Mungu, asimamaye kwa Mungu, atumie akili yake kuhakikisha kwamba Mungu ndiye anayemfanyia jambo, hataathirika. Jamani, mko hapa mabinti, mko hapa vijana, mko hapa mama. Wewe nataka usikae mahali, ukae hapo kwenye kiti cha Mungu na mlemwambie Mungu, basi nafuta miungu yote ambayo nimeitegemea. Nimemtegemea kaka yangu, nimemtegemea dada yangu, nimemtegemea ndugu yangu. Kumbe saa ingine hao hao ndio wanaokugeuka, na hao hao ndio wanaokungonga, hao hao ndio wanaokusema vibaya, hao hao ndio wanaokuharibia. Kumbe ukiwageuka ukamfuata Mungu, Mungu atakubariki na watakufuata wewe. Geuza uso wako, mwangalie Mungu, nasema geuza moyo wako sasa hivi, mwangalie Mungu. Taabu ulionayo inaondoka, mateso ulionayo unaondoka, umaskini ulionao unaondoka, aibu ulionayo inaondoka. Mungu anaiondoa wewe.
Hey, nataka Mungu wa majeshi uabudiwe.